Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Leo tumeweza kutembelea katika boma ya mama fulani. Kwa hivyo nakaribisheni katika channel hii ya Baba wa Imani TV. Mungu akaweze kuwabariki. Mama ambaye ako mbele yetu, hebu utaweza kutusaidia katika sala kabla mambo yote. Mama, tusaidie kwa sala.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tumekuja mbele zako. Wewe ni Mungu wetu na milele utakuwa Mungu wetu. Tunaomba Jehova utusaidie yale yote tutaongea yaweze kuwa manufaa hata kwa watu wengine. Roho wako Mtakatifu atuelekeze. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
Amen.
Amen.
Amen, amen. Asante. Mama huyu atatueleza majina yake kamili na pia ako na mawaidha mawili matatu ambayo ataweza kutushauri siku ya leo. Mama, wewe ni nani? Mama, majina yako kamili.
Jina langu au majina yangu ni Lilian Wanjiku wa Denderu. Denderu ni mzee wangu ambaye tulioana 1983 na tukaishi naye for 30 years.
1993 ndio uliweza kufunga ndoa.
1983
83 ndio.
Tukashikana naye tukafunga ndoa na tukaishi for 30 years.
Amen, amen.
Tukabarikiwa na watoto 6, wasichana 4 na wavulana 2.
Watoto 6. Amen.
Akatuondokea akaenda kwa Bwana.
Na wajukuu?
Na wajukuu sasa hivi niko na 11.
Amen, amen, amen. Ako na wajukuu 11. Mama, umeokoka?
Mimi niliokoka nikiwa msichana mdogo, nikiwa mdogo sana. Nikaishi katika nyumba ya Bwana, nikalelewa na wazazi wangu wa kunizaa na wa Kikristo. Wakati wetu kulikuwa na mtoto akiokoka analelewa na wazazi wa Kristo. So mikono yangu, nimeishi maisha ya mikono ya wateule wa Mungu mpaka nikaolewa nikiwa msichana ambaye hakuchanganyikana na dunia.
Na dunia.
Na dunia. Sikujua machafu ya dunia. Nililelewa na watu walionipenda.
Kwa hivyo ulikuwa chini ya mikono ya wateule wa Kristo.
Nilikuwa chini ya mikono ya Wakristo na sikusomea karibu na kwetu. Secondary school nilisomea Kericho. Na mimi nimetoka Nakuru County, Naivasha.
Ndio.
Na nilipoenda pale nikapeanwa kwa wazazi wa Kristo ambao walinichunga na hata nilikaa katika kanisani. Na day school.
Amen, amen. Amen.
Secondary school nilisomea day school. Kwa hivyo nilikuwa chini ya mikono ya wazazi wa Kristo.
Amen, amen, amen. Ungewashauria aje wazazi wa leo?
Wazazi wa leo, lea mtoto wako katika njia za Bwana. Na pia wale wameokoka wako ndani ya nyumba ya Mungu, wale watoto wako huko, ni jukumu lako kuwalea wewe. Wewe ndiye mzazi wa kiroho wao. Sisi tulilelewa namna hiyo na tukawa na hiyo shauku ya kuona watoto wale wako katika nyumba ya Mungu, ni kazi yako kuwashughulikia. Hivi sasa nimesaidia wengi, hata kusomesha ambao sio wangu, na hata kuwatafutia hata kazi.
Amen, amen. Kwa hiyo umesaidia pia watoto ambao sio, umesomesha wa kwako na pia umesaidia wa majirani na pia ambao huwafahamu kabisa.
Nimesaidia watu ambao si kabila letu, kwa sababu hata mimi mwenyewe sikusaidiwa na kabila letu. Ni Wakristo wadugu, wazazi wa kiroho. Najua nyumba ya Mungu haina kabila, sisi ndio tunaleta kabila. Kabila haiko huko. Mbinguni tunaenda kuishi na Baba, na Baba ni Baba wetu. Sisi kabila zote tuko wake.
Amen, amen. Ni watakatifu peke yake ndio wataenda mbinguni.
Ni watakatifu, wale watashinda ndio wataenda mbinguni. Si watu wa kanisa fulani, ni watakatifu, wateule.
Kwa hiyo mama, katika vipawa Mwenyezi Mungu ambayo katika Biblia tunajua kwamba Mungu hupeana vipawa. Umetambua vipawa vyako katika maisha? Je, uko na vipawa vyovyote?
Kuna wakati Yesu alinikujia, Yesu alinitokea, amenitokea mara nyingi.
Ndio.
Kwanza 1988
1988.
nilitolewa kwa mwili, nikapelekwa mahali, nikajazwa Roho Mtakatifu nikiwa niko nje ya mwili wangu.
Amen.
Nilipotolewa niliona mwili wangu, ilikuwa jioni saa 1, nilikuwa nanyonyesha mtoto, nilikuwa nimelala, na nikatolewa kwa mwili nikapelekwa na nikajazwa Holy Spirit, nikaanza kunena na lugha. Niliporudishwa nikarudishwa tena kwa mwili, na Yesu akaja akanirudisha tena kwa pahali nilikuwa kwa kitanda. Na kutoka siku hiyo nikawa na vipawa tofauti tofauti.
Kama gani?
1990 again Yesu alinikujia tena. Akaja, nilikuwa niko kwa kitandani naomba, akaja akasimama hapo akaniambia, pokea kipawa cha uponyaji, pokea kipawa cha unabii, pokea kipawa cha miujiza. So hizo tatu nilipewa. So I can say nina hiyo kunena lugha, kutafsiri yale mambo ninanena na lugha na tafsiri. Baadaye na tafsiri, najua nilikuwa nanena hii. Vile lugha ya kiroho ninaitafsiri. Mungu amenipatia uwezo wa kutafsiri. Na tena naweza ona mtu mambo yale yako nayo, that is word of knowledge. Hiyo pia nimeona Mungu akinitumia nayo pia.
Na hiki kipawa cha intercessor,
Mimi kwanza nimeitwa nikiwa muombezi.
mwombezi.
Mimi muombezi, hiyo ni kipawa.
You really pray.
Unajua intercessory hiyo ni huduma. It's not a gift of the Holy Spirit. Gifts of the Holy Spirit ni tofauti na intercessory. We are also supposed to intercede. Though I'm an intercessor. Mimi ni muombezi. Ni muombezi.
Na kuna jambo la kuhusu afya.
Afya.
Afya, kwa sababu utagusia nini kuhusu afya mama?
Najua Mungu ametuumba tukae na afya.
Ndio.
Hatujaumbwa tukae tukiwa dhaifu. Watu ndio wanafanya wawe dhaifu. Naweza sema hivyo kwa sababu tumepewa vitu vya kula. Mimi hula chakula cha kienyeji, natural foods. Sipendi kununua vitu za dukani, sipendi. Ninapenda zile za kiasili. Na matunda.
Na matunda.
Sipendi juisi ya kununua dukani, I don't take it. Nakunywa matunda na bread, nasiaga, nakunywa hiyo matunda. Na imenifanya nikae, nifanye kazi for 38 years. I never went to hospital because of sickness.
Miaka 38 hujai kanyaga hospitali?
Sijawahi kanyanga hospitali.
Siri ni nini?
Nilikaa na afya yangu na nilipata hata watoto wengine nikiwa peke yangu.
Amen, amen, amen.
Na tena exercises, working, fanya kazi mwenyewe, mazoezi.
Mazoezi.
Hata nilipokuwa nikipata watoto sikutegemea mfanyikazi anifanyie kazi. Nilikuwa mwalimu, nilifundisha, lakini kazi zangu nilikuwa nazifanya. Kama nguo zangu za mzee sijawahi fuliwa na mtu, nilikuwa nazifua. Na hata za watoto mara nyingi. Nilitaka tu msichana anishikie tu mtoto wakati niko kazini. Lakini kazi nilikuwa najifanyia. So nilikuwa namchukua kama mtoto wangu. Na hiyo exercises will make you strong. Kula vizuri, exercise
Ndio. Kule vizuri, mazoezi.
na mazoezi. Mazoezi yote ya kuomba, ya mambo mengine yote, utakuwa na afya.
Kwa sababu afya ya kiroho na ya kimwili zinaenda pamoja kwa pamoja.
Zinaenda pamoja.
Amen, amen. Tumeshukuru mama kwa ajili ya ushuhuda huo. Neno lako pengine kwa sasa hivi la mwisho, sababu ungetushauri aje hasa Wakristo nyakati hizi za mwisho?
Kwanza ningeambia Wakristo wajitakase. Siku hizi kuna counterfeit salvation. Unasema umeokoka na ujitakasi, wajitakase. Kwa sababu kanisa ambalo linakuja kuchukuliwa ni kanisa takatifu. Si kelele. Najua Mungu hata hayuko kwa kelele. Mungu ako kwa watakatifu. Na vile Mungu nimemu experience, Mungu ni mtu mtulivu, Yesu mwenyewe ni wa amani, na yeye si wa, he is not complicated as people are complicating him. He is not complicated. Ni straightforward. Anapenda watu watakatifu.
Kwa hivyo watu tujitakase katika kipindi hiki cha mwisho.
Tujitakase. Hizi ni siku za mwisho.
Jesus is coming.
He is coming very soon. Hakuna jambo halijatimia. Yale yote yametabiriwa yametimia. Ni siku tu akuja kwa Yesu kuchukua kanisa. Uangalie uwe mmoja wa wale watachukuliwa.
Kwani mama, kunayo tumesikia hiyo Jehanamu na mbinguni. Kweli ipo Jehanamu?
Kuna wakati nilipelekwa kwa maono nikiwa nimekaa chini, nikiwa na watch TV, nikawekwa kitu kama TV kwa macho yangu na nikapelekwa na kajia a path. Nikapelekwa, nikapelekwa, nikatokea mahali ambapo kulikuwa njia kubwa sana, watu wanaenda tu hivi. Mimi niko hapa kando nimesimama, lakini watu wanapitia hiyo njia wakielekea jehanamu. Na nikaambia hiyo ndio hell. Niliona mwenyewe ni moto huko. Moto huko, ni jehanamu iko na itaenda watu wale ambao hawajatakaswa na damu ya Yesu na wale hawajaokoka.
Kwa hivyo njia ni ngapi? Ni mbili, ya kwenda Jehanamu na kwenda mbinguni.
Njia ya kwenda mbinguni ni utakatifu.
Amen. Utakatifu.
Na sio kusema wale wote wameokoka wataenda mbinguni, kwa sababu kunao wameokoka na hawaishi katika utakatifu. Wale wataingia mbinguni ni wale watakatifu, kanisa lisilo na mawaa, hilo ndio litaingia mbinguni.
Amen.
Kwa hivyo jehanamu iko tu na nafasi na mahali pametengewa wale liko wataingia tu.
Amen.
Kwa hivyo mtu mwenyewe ajitakase na atafute Mungu.
Amen. Tumeshukuru sana kwa muda wako ambao umetupatia. Hadi wakati mwingine, Mungu akaweze kuwabariki. Kwaherini.